Mambo vipi mdau wa soka, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya michezo. Hapa ndipo penye siri zote za usajili zinapovuja. Muda umefika, milango na madirisha ya usajili mwaka huu 2026 imefunguliwa rasmi. Na kama ulidhani huu ungekuwa msimu wa baridi, basi sahau kabisa. Vita kuu ya usajili inapamba moto, na safari hii macho yote yapo pale mtaa wa Jangwani dhidi ya matajiri wa Chamazi, Azam FC. Taarifa za ndani kabisa zinasema mabingwa watetezi Yanga wameamua kupiga hodi hadi kambi ya Azam FC, wanataka kuondoka na vichwa vizito vinne kikosini hapo. Na leo tunakuletea ripoti ya kipekee kabisa ya kuhusu jina moja kubwa ambalo limependekezwa kwenye anga la soka hivi sasa na Yanga Sport Club. Ni winga machachari Idd Suleiman Nado. Je, anatua Yanga? Twende sawa mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Henry Latest Version na hii ni NAG Sports. Subscribe and turn on notification bell ili ujiunge kwenye familia hii kubwa ya michezo. Je, Nado amekataa milioni 500 na kufuata moyo wake? Tuanze na moto wa kwanza. Idd Suleiman Nado, huyu ndiye mchezaji anayeongoza kwa kutengeneza vichwa vya habari hivi sasa nchini. Azam FC wanajua thamani ya Nado, na ripoti za ndani kabisa zinasema mabosi wa Chamazi walimwekea mezani dau nono la shilingi milioni 500 ili asaini mkataba mpya na kubaki kikosini hapo. Lakini hapa ndipo penye utamu. Taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu zinasema Nado amegoma kusaini mkataba huo mpya. Inasemekana moyo wake kwa sasa unadunda kwa midundo ya Kijangwani. Yanga wanamvizia kwa hamu kubwa, wakitaka kutumia kasi yake na uzoefu wake kwenye ligi ya ndani na uzoefu wake wa kucheza mechi za kimataifa ya CAF ili kuongeza makali kwenye mapiko yao. Mashabiki wa Yanga tayari wameanza kumsafishia njia ya jezi ya kijani na njano. Hili limewastua mabosi wa Azam FC, wameanza kuingia sokoni na kuanza kusuka mipango mipya. Mambo ni moto, vita ya watani wa jadi na usajili inazidi kushika kasi. Dirisha la usajili 2026, je, Azam watafanikiwa kumzuia nyota huyo asiondoke au Yanga watamsajili kwa kibabe? Mimi nataka kusikia maoni yako mpenzi mtazamaji, kati ya Idi Nado ataweza kuondoka au atabaki? Na je, Yanga wakifanikiwa kumpata mchezaji huyu au kupata wachezaji wanne hapo Azam itakuwaje? Acha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Usisahau kulike video, kushare na marafiki zako, na kikubwa zaidi, gonga hiyo button ya subscribe. Twende sawa. Bye.